Endelea na Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Rehema Juma Mgila, mbunge wa Ulyankulu, aulize swali lake.
Mheshimiwa Rehema Juma Migila anauliza, je, kuna mpango gani wa kuanzisha bima ya kilimo kwa wakulima nchini? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri wa Fedha Mheshimiwa Hamad Hassan Chande.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Fedha naomba kujibu swali la Mheshimiwa Rehema Juma Migila, mbunge, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania, yani TIRA, Wizara ya Kilimo na wadau mbalimbali imeendelea kuratibu juhudi za uanzishwaji wa skimu ya taifa ya bima za kilimo. Aidha, hatua zilizofikiwa za uanzishwaji wa skimu hiyo ni kuanzishwa kwa konsortia ya kampuni za bima ya kilimo nchini itakayohusika na utoaji wa pamoja wa bima zote za kilimo nchini, ikiwemo bima zitakazosimamiwa na skimu ya bima za kilimo. Konsortia hiyo ilizinduliwa rasmi tarehe 1 Julai 2023 na kuendelea na upembuzi yakinifu kuhusu namna bora ya uanzishwaji wa skimu ya bima za kilimo nchini, ikiwemo utaratibu wa sheria, uendeshaji na gharama za utoaji wa bima za aina hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na juhudi hizo za serikali, hadi kufikia Machi 2024 kulikuwa na kampuni 5 zinazotoa huduma ya bima ya kilimo nchini. Aidha, serikali itaanzisha skimu ya taifa ya bima ya kilimo kwa kuzingatia matokeo ya upembuzi yakinifu unaoendelea. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Aziza Ali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na majibu mazuri ya serikali, naomba kuuliza, je, kampuni hizo ni kampuni gani ambazo zilikuwa zikisimamia? Swala la pili, kwa kuwa ziko benki ambazo zinakata 1% ya wakulima wa tumbaku wanapolima na kwa kuwalipa hawawalipi vizuri katika ulipaji wa bima. Je, serikali inasimamiaje taasisi hizo za benki ili ziweze kuwalipa wakulima kuwalipa bima yao vizuri?
Majibu Mheshimiwa Waziri. Swali la pili hujaelewa? Mheshimiwa Aziza, swali la pili liulize kwa ufupi lakini lieleweke.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ziko benki zetu ambazo zinawakata wakulima 1% ya wanapolima tumbaku kwa maana ya kuwakata kwenye bima. Je, serikali inasimamiaje wakulima hao wanaokatwa 1% ya bima waweze kulipwa asilimia zao zile wanazokatwa wanapopata maafa ya kilimo?
Umemfahamu Mheshimiwa? Haya, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nianze kujibu swali la kwanza la Mheshimiwa Aziza kama ifuatavyo. Swali lake la kwanza alitaka kujua ni kampuni gani. Naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ridhaa yako nimpatie orodha mara tu baada ya majibu hayo. Lakini swala la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali siku zote inafuatilia taratibu za fedha ama za bima za wadau wake katika nchi hii. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali inasimamia vizuri na watu hao watapata haki zao. Endapo kuna moja specific, basi anaweza tukaonana Mheshimiwa mbunge tukalifanyia kazi kwa pamoja.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri wa Fedha kwa majibu hayo. Sasa tunaendelea na